Hayo yamebainishwa na mkuu wa TAKUKURU mkoani hapa Alex Kuanda wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake na kusema kuwa hadi sasa wanaendelea kufanyia kazi tuhuma mbili za mirathi hewa.
Marehemu hawa wanaozungumzia katika tuhuma hizi walikuwa na mkataba na North Mara Gold Mine, machimbo yao yachukua na North Mara, kwa hiyo wakawa ni kwa mrahaba wa 1% kila kota. Sasa baada ya wao kufariki, hao waliofungua mirathi hewa ndio wanaendelea kunufaika na fedha hizi mpaka sasa ni miaka 21. Kiasi cha fedha ambacho watuhumiwa katika tuhuma hizi waliohusika katika kufungua mirathi hii hewa na kuziacha familia za marehemu, wajane na watoto wakitaabika ni kiasi cha shilingi bilioni 112.3. Uchunguzi unaendelea na punde baada ya kukamilisha uchunguzi wetu watuhumiwa tutawafikisha mahakamani.
Katika hatua nyingine, Kuanda amesema TAKUKURU mkoani hapa ameokoa kiasi cha shilingi milioni 235 ambazo zilikuwa zimechukuliwa na wakopeshaji umiza kutoka kwa wastaafu na kuongeza kuwa jumla ya kesi 11 zilizokuwa mahakamani, kesi 9 wameshinda na kesi 2 watuhumiwa wameachiwa huru.
Endelea na zoezi letu la kupigania haki za wastaafu, ambapo kwa kipindi chote hicho jumla ya shilingi milioni 235 tuliziokoa. Milioni 18 na laki saba hizi zilirudishwa serikalini. Ukipiga mahesabu utaona kwamba asilimia 7.3 ya fedha ambayo tuliokoa ni fedha ambayo imerudi serikalini na asilimia 92.7 ni fedha ambayo tumewarejeshea wastaafu.
Aidha, Kuanda aliwataka wakopaji wanapokabidhi kadi zao za benki kwa wakopeshaji hao umiza wasiache namba zao za siri ili kupunguza wakopeshaji hao kuwaibia fedha pale ambapo malipo yao kiinua mgongo yanapoingia kwenye akaunti zao. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.